Na kwa mwekezaji wa Mkombozi aliingia Jumatatu mpaka saa hizi, manake utajiri wake ama wealth yake ile katika ile uwekezaji wake ulipungua kwa asilimia 1.59.
I say point nzuri. Swali sasa hapa la ziada ambalo ali follow up kwenye Mkombozi kupungua huu utajiri wake, is this an opportunity ama hili ni balaa ambalo inabidi mwekezaji aliwaze hivyo? Ami, labda kama unaweza uka add some additional point. Mwekezaji ajifikiriaje yule ambaye amewekeza Mkombozi? Amepoteza?
Hiki ndio kitu nadhani tulikuwa tunakizungumza leo na wenzangu hapa ofisini, kwa sababu Mkombozi inaleta stori nzuri ndani ya soko. Wametoa matokeo yake kota ya kwanza ya mwaka 2024. Kumbuka benki zipo regulated, kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu.